Mleteni chapa haraka sana. Hello.
Ah, inaonekana huyu hapa wakulazwa.
Ni kweli.
Unasikia? Ndio. Mzungusheni kwa hivi.
Pole sana vijana.
Asante sana.
Asante, asante.
Waliomleta mgonjwa mmoja wapo namuomba. Huyu mgonjwa alikuwa anaishi na wanyama au binadamu?
Amna.
Maana nimefanyia vipimo, aisee, na magonjwa mengi.
Kama gonjwa gani, aina gani?
Kwanza nimepima nywele zake kwanza na malaria, na kwa ushauri wangu nilikuwa naona tuzitoe hizo nywele kwa sababu zikiingia kwenye macho anakuwa kipofu, hasikii kabisa.
Ni kweli dokta, lakini kama nywele wewe toa.
Alafu kingine kichwa. Kichwa chake naona wadudu wamevamia, wamekula akili zote. Mgonjwa alipo hana akili, ubongo wote wamekula. Kwa hiyo mimi kama daktari nakushauri ili tuokoe maisha ya mgonjwa, inabidi kichwa tukikate. Kamwite na wewe kaka yako aje athibitishe.
Ehe. Haya, ni kweli dokta, ngoja nikamuite.
Nadhani kuna maelezo kakupatia ndugu yako, unatia saini.
Lakini dokta, ukimtoa kichwa si atakufa?
Hapana, hapana. Mimi ndio daktari, nimefanya kazi miaka 50, niko hapa. Naaminika. Kwa hiyo ondoa shaka. Toa kichwa.
Dokta, atakufa mgonjwa.
Naam. Hawezi kufa, tunamwekea cha mbuzi. Sawa eh?
Ndio. Haya. Hebu ngoja dokta.
Vipi?
Yaani unaonaje? Kwanza upande mmoja tukate kwako, tumwekee mgonjwa.
Ah, yaani amesha nianze mimi.
Eh.
Ah, sawa. Hebu kwanza daktari. Wait kwanza haya. Ah, we.
Nini dokta?
Haiwezekani. Kama ndo hivyo, mmekataa mgonjwa wenu, nimkata kichwa, bebeni mgonjwa wenu, rudi nyumbani.